Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu milioni 7 nchini Venezuela washiriki kupiga kura isiyo rasmi iliyoandaliwa na upinzani kupinga kuandikwa upya katiba ya nchi hiyo. BBC yafichua maelfu ya wahamiaji wasiosajiliwa na wasio na rekodi ya uhalifu wakifukuzwa nchini Marekani huku familia zikitenganishwa. Mifugo yaonekana kuchangia ongezeko la joto duniani kutokana na gesi inayotolewa baada ya chakula kusagwa mwilini. Kenya yajaribu kupambana na suala hilo.
Na katika habari za michezo usiku huu, adhabu kali timu ya soka ya Senegal ya US Ouakam yaadhibiwa baada ya kubainika kwamba mashabiki wake ndio waliosababisha mkanyagano wa watu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wasomi wanaofuatilia kura ya maoni nchini Venezuela wanasema zaidi ya watu milioni 7 wameshiriki kupiga kura isiyo rasmi iliyoandaliwa na upinzani kupinga kuandikwa upya katiba ya nchi hiyo. Wanasema wengi wa waliojitokeza wamekataa mapendekezo ya Rais Nicolas Maduro ya kutaka kuunda bunge jipya. Rais Maduro ameelezea kura hiyo ya maoni ambayo si rasmi kuwa haina maana. Watu kadhaa wamekufa kutokana na machafuko yanayohusishwa na mgogoro wa hali mbaya ya uchumi na juhudi za Rais Maduro kung'ang'ania madarakani. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ilikuwa ni kura ambayo watu hawa waliitaka. Wameyapokea matokeo yake. Lakini kura ya maoni ya Jumapili italeta mabadiliko madogo sana Venezuela. Kura hii isiyo rasmi iliandaliwa na upinzani kupinga mpango wa Rais Nicolas Maduro kutekeleza kuandikwa upya kwa katiba na ilipigwa katika vituo vilivyotayarishwa nchini kote na kwa raia wanaoishi nje ya nchi. Asilimia 98 wamekataa kuundwa kwa bunge jipya lililopendekezwa na rais na wameunga mkono wito wa kufanyika uchaguzi kabla ya muda wake haujamalizika. Zaidi ya watu milioni 7 walishiriki kupiga kura hii. Wakati kura hii haina kifungo chochote cha kisheria, ni wazi kuwa ni ishara. Imetuma ujumbe mbaya kabisa kwa serikali.
Kwa kura hizi zilizopigwa na watu wa Venezuela leo, kimahesabu ina maana kuwa Nicolas Maduro ameondolewa majukumu yake.
Upinzani unaamini kuwa bunge jipya litakuwa na nguvu ya kuvunja taasisi za serikali. Ndio njia anayoitumia rais kung'ang'ania madarakani. Rais Maduro anasema ndio njia pekee ya kuiondoa nchi kwenye mgogoro. Ameita kura hii ya maoni kuwa haina maana.
Han convocado una consulta interna de los partidos de la oposición.
Vyama vya upinzani vimefanya kura hii ya ndani kwa kutumia njia zao wenyewe, bila vitabu rasmi vya uchaguzi, bila uthibitisho. Utafikiri wana madaraka na wanaweza kujiamulia wenyewe.
Zaidi ya watu 100 wamekufa kwenye machafuko na maandamano nchini Venezuela tangu Aprili mwaka huu. Kura ya maoni ya Jumapili iliongeza ghasia zaidi. Watu kwenye pikipiki walifyatua risasi kwenye foleni ya wapiga kura na kumuua muuguzi wa miaka 61 na kujeruhi wengine watatu. Wakati nchi inazidi kugawanyika, watu wa kawaida wanapata shida. Upatikanaji wa mahitaji muhimu kama dawa na vyakula unazidi kupungua. Wengi watakubali kuwa Venezuela iko taabani, lakini ni wachache wanaoweza kuona njia ya kuirejesha kwenye amani na mafanikio. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Milipuko miwili ya mabomu imewaua watu wasiopungua 9 mjini Maiduguri, kaskazini mashariki mwa Nigeria. Mwanamke alijitoa mhanga alijiripua msikitini akiwaua watu 8 na kuwajeruhi wengine 15 wakati wa sala za asubuhi. Katika tukio jingine mwishoni mwa wiki, polisi wanasema waasi wa Boko Haram walimfunga mabomu kwa nguvu mtoto wa umri wa miaka 10 walimkuta akichunga ng'ombe. Mabomu yaliripuka alipojaribu kuziondoa alipofika nyumbani.
Muungano wa Falme za Kiarabu umekanusha kudukua mitandao ya habari ya Qatar ambapo imesababisha mzozo mkubwa wa kidiplomasia. Ripoti ya gazeti la Washington Post ilisema Falme za Kiarabu zilichochea operesheni moja iliyoonyesha mtawala wa Qatar akionekana anaisifu Iran, mpinzani mkuu wa nchi za Ghuba. Lakini waziri wa nchi wa mambo ya nchi za nje wa Falme za Kiarabu Anwar Gargash alisema nchi yake haihusiki na uingiliaji huo. Upigaji kura katika uchaguzi wa rais wa India umemalizika ambapo wajumbe wawili wa jamii ya Dalit wanashindana kupigania urais. Wapigaji kura ni wajumbe wa bunge na mabunge ya jimbo. Wadhifa wa rais hauna madaraka, lakini unampa mamlaka kurejesha bungeni baadhi ya miswada ili ifikiriwe tena. Mchuano huo ni kati ya Ram Nath Kovind wa chama cha BJP na Meira Kumar aliyekuwa spika wa bunge. Rais wa Marekani Donald Trump aliingia madarakani akiahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahamiaji, akiahidi kuwafukuza wahalifu. Lakini uchunguzi maalum wa BBC umefichua maelfu ya wahamiaji wasiosajiliwa na wasio na rekodi ya uhalifu wakifukuzwa nchini humo, huku familia zikitenganishwa. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Hawa ni watoto wa Duarte siku moja asubuhi mwezi Mei wakiwa nyumbani San Diego, California, wakijitayarisha kwenda shule. Walinzi wa mpakani waliwakamata wazazi wao wawili.
They just came up to my mom and they told her that she was arrested.
Walikuja tu kwa mama yangu na kumwambia wanamkamata, halafu walimfunga pingu.
And then they put handcuffs on her. Why is it happening? Most of all, we were just shocked.
Zaidi ya yote tulishtushwa tu.
Just a flurry of all the feelings that happened, like, and we all just sat down, we just cried.
Na wote tuliketi chini tu na kulia.
Wazazi wao Rosinda na Francisco Duarte Sr. wamekuwa wakiishi Marekani isivyo halali kwa miaka 21. Walinzi mpakani kwanza waliwashuku kuhusika na usafirishaji watu kimagendo, lakini baadaye walitupilia mbali shutuma hiyo. Akina Duarte wana biashara ndogo ya ice cream na hawana rekodi ya uhalifu. Francisco, kaka mkubwa, sasa anajitahidi kuangalia nyumba yao. Walinzi wa mpakani walijua wanamwacha kijana mdogo kuwaangalia watoto.
They just asked me, "Are you Francisco?"
Waliniuliza tu, wewe ni Francisco?
I was like, "Yeah." I was like, "You're 19 years old?" I was like, "Yeah."
Nikajibu ndiyo. Una miaka 19?
I was like, "Okay, you can take care of them."
Ndiyo.
I was like, "All right."
Sawa basi, unaweza kuangalia watoto. Nilijibu sawa.
Rais Trump aliingia madarakani kwa ahadi, kwanza kuwafukuza nchini wahalifu. Katika siku zake 100 za kwanza, wahamiaji 41,000 wasio halali au walioshukiwa kuwa sio halali walikamatwa. Wengi wao ni wahalifu, lakini watu kama akina Duarte ambao sio wahalifu na wasiosajiliwa wanazidi kukamatwa. Wafuasi wa Rais Trump wanasema serikali inatekeleza sheria ilivyo.
Hakuna mtu anayetaka familia kutenganishwa.
Nobody wants families. And the way to ensure that, if you're a family, is to not to come to this country illegally.
Njia ya kuhakikisha hilo kama familia ni usije nchini humu isivyo halali. Wakati mwingine madhambi ya baba yanawadhuru watoto wao, na hiyo ni bahati mbaya, lakini serikali haikufanya madhambi hayo.
Sometimes the sins of the father are visited upon the sons, and that's unfortunate. But the government didn't create those sins.
Akina Duarte walikwenda kuwaona wazazi wao katika kituo cha kuwazuia wahamiaji ambako wamezuiliwa. Mama yao sasa ameachiliwa kwa dhamana, lakini wazazi wote wawili bado wanakabiliwa na uwezekano wa kufukuzwa nchini kama sasa walivyo wahamiaji wengine wowote milioni 11 wa Marekani wasiosajiliwa. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Wasomi wanaofuatilia kura ya maoni nchini Venezuela wanasema zaidi ya watu milioni 7 wameshiriki kupiga kura isiyo rasmi iliyoandaliwa na upinzani kupinga kuandikwa upya katiba ya nchi hiyo. Wengi waliojitokeza wamekataa mapendekezo ya Rais Nicolas Maduro ya kutaka kuunda bunge jipya. BBC yafichua maelfu ya wahamiaji wasiosajiliwa na wasio na rekodi ya uhalifu wamekuwa wakifukuzwa nchini Marekani huku familia zikitenganishwa. Alipoingia madarakani, Rais wa Marekani Donald Trump aliahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahamiaji akisema atawafukuza wahalifu. Duru Ya pili ya mazungumzo kuhusiana na Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya yameanza asubuhi ya leo mjini Brussels, Ubelgiji. Waziri wa Uingereza anayeshughulikia kujitoa David Davis amesema wakati sasa umewadia wa kuanza kazi. Bwana Davis amesema kipaumbele ni katika kuamua haki za raia wa Uingereza na wa EU. Umoja wa Ulaya umesema hakuna budi hatua kubwa ipigwe katika suala hilo na hali kadhalika masuala ya kifedha na pia suala la mpaka wa Ireland. Mazungumzo kuhusu biashara yataanza pale tu masuala hayo yatakapotatuliwa. Mariam Dodo Abdallah anaarifu zaidi.
Wamekuwa wakijitayarisha kwa majuma hadi miezi kadhaa na hatimaye umefikiwa wakati wa kuzungumza, na kwa sasa wanaonekana kuzungumza lugha moja.
We will now delve into the heart of the matter.
Sasa tumeingia katika kitovu cha jambo lenyewe na tunahitaji kulinganisha misimamo yetu ili kupiga hatua.
We need to examine and compare our respective positions in order to make good progress.
For us, it's incredibly important we now make good progress.
Kwetu sisi ni muhimu sana kupiga hatua.
We negotiate through this and identify the differences so that we can deal with them and identify the similarities so that we can resolve them.
Tunajadili na kutambua tofauti zetu ili tuweze kukabiliana nazo, na kwa masuala ambayo hatutofautiani kuyaimarisha. Sasa ni wakati wa kuanza kazi na kuhakikisha mazungumzo yanafanikiwa.
And now it's time to get down to work and make this a successful negotiation. Work, yes, that's right, work.
Bwana Davis aliondoka akiwaacha maafisa wengine kumalizia kibarua. Wiki hii watajadili suala la mpaka wa Ireland ambalo ni muhimu kwa EU. Vilevile kuna kile kijulikanacho kama gharama ya kujitoa. Tathmini itafanywa ya kiasi gani Ulaya inaidai Uingereza, na vilevile haki za raia. Je, watafanya nini raia wa Uingereza wanaoishi Ulaya na wa Ulaya wanaoishi Uingereza? Swali hili amelitilia mkazo waziri wa mambo ya nje wa Uingereza.
I'm very pleased that negotiations are beginning, and as you know, a very fair, serious offer has been put on the table by the UK government about citizenship, the value we place on the 3.2 million EU citizens in our country.
Nimefurahishwa na kuanza kwa majadiliano na kama unavyofahamu, maswala muhimu yameainishwa na serikali ya Uingereza kuhusu inavyowathamini raia milioni 3.2 wa Ulaya wanaoishi Uingereza na mapendekezo mazuri kuhusu mustakabali yao ambayo tumeyatoa. Ni matumaini yangu watu watayatazama na kuona ni mazuri.
I think, very good offer that we're making to
Hakuwa tayari hata hivyo kuzungumzia lolote kuhusu mgawanyiko ndani ya baraza la mawaziri wa Uingereza. Mazungumzo zaidi yanaendelea kwa njia za faragha, lakini suala kubwa hapa ni ikiwa mahakama ya Ulaya itakuwa na lolote la kusema kuhusiana na raia wa Ulaya wanaoishi Uingereza baada ya taifa hilo kuondoka rasmi. Kamisheni ya Umoja wa Ulaya imeonyesha picha hii kupitia Twitter, bila shaka ikisema sisi tumefanya letu. Je, nyinyi Uingereza mtafanya nini? Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Mengi yamesemwa kuhusu mchango wa binadamu katika mabadiliko ya hali ya hewa miaka hivi karibuni, lakini mifugo pia inachangia pakubwa katika ongezeko la joto duniani. Hali hii inasababishwa na gesi ya methane ambayo wanyama hutoa baada ya chakula kusagwa mwilini. Sasa wamiliki wa idadi ndogo ya mifugo nchini Kenya wanashirikiana ili kujaribu kupambana na tatizo hili licha ya kuweza kupatikana faida kubwa ya kibiashara. Beryl Wambani na taarifa hiyo.
Mkulima huyu analinda mazingira na kufanya maisha yake kuwa bora zaidi kwa kupunguza kiwango cha gesi kutoka kwa mifugo katika shamba lake.
Sasa ng'ombe wana raha kama sisi.
Shamba dogo la Christine Musaswa lililoko eneo la magharibi mwa Kenya lina ng'ombe watano tu, lakini ni sehemu ya mapambano mapya dhidi ya ongezeko la joto duniani. Ng'ombe wana athari kubwa katika tabia nchi. Gesi ya methane wanayotoa inachangia 10% ya gesi chafu duniani. Kwa kutumia mbinu chache rahisi, Christine amepunguza athari inayotokana na ng'ombe wake.
Good feeds.
Ili kuwa na ng'ombe wenye furaha, tunahitaji chakula kizuri.
This kind of grasses, together with several other different types of fodders Christine has put in a farm is to ensure that her cows get a balanced diet, as opposed to her cows roaming out by the roadside trying to get something to eat.
Na nyasi hizi pamoja na aina nyingine ya lishe ambazo Christine ameweka shambani zinahakikisha kuwa ng'ombe wake hupata chakula kamili, kinyume na ng'ombe wake kurandaranda na kula chochote wanachopata njiani. Kutoa chakula bora kwa ng'ombe ambacho kinaweza kusagwa kwa urahisi pia inamaanisha kuwa wanatoa maziwa zaidi.
Giving good quality feeds to the cows that they can easily digest, they are able to.
Ninahakikisha kwamba ng'ombe wangu ni msafi.
Christine alikuwa akipata lita 1 au 2 za maziwa kwa siku. Sasa anapata zaidi ya lita 5 kwa siku. Kwa hiyo Christine atahitaji ng'ombe wachache. Ng'ombe wachache wanaotoa kiwango kidogo cha gesi chafu inamaanisha gesi ya methane itapungua katika anga. Utafiti huu unafadhiliwa na makampuni kutoka Ulaya kama Danone. Wanaruhusiwa kwa kiasi fulani kutoa hewa yenye gesi ya carbon ili kupunguza uchafuzi wao.
Danone pia inamiliki kwa kiasi fulani kiwanda cha maziwa ambacho Christine huuza maziwa yake. Kwa hivyo wanapata faida. Na Christine je?
I save my money.
Ninaweka akiba baada ya kuuza maziwa.
My children are learning, going to school.
Watoto wangu wanasoma na kwenda shule. Ninaweza kuamua leo kwamba nataka kununua mavazi na nitanunua.
I can just decide today to go and buy a dress and I go.
Chochote kidogo tunachofanya kina manufaa. Christine na jirani yake wanafanya wanachoweza. Wakulima 30,000 ambao watahusishwa katika mradi huu basi pia wataiga ili kwa pamoja tuweze kuwa na ushawishi mzuri kimataifa.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, timu ya Ouakam ya Senegal imepewa marufuku ya muda na shirikisho la soka nchini humo baada ya kuibuka madai kwamba mashabiki wake ndio waliosababisha vifo vya watu 8 siku ya Jumamosi. Kulitokea mkanyagano wa watu baada ya mashabiki hao kuwarushia wapinzani wao chupa na vifaa vingine. Peter Musembi anaeleza.
Mashahidi mbalimbali wameelezea namna mashabiki wa Ouakam walirusha mawe, chupa na silaha zingine dhidi ya mashabiki wa Stade de Mbour ambao walikuwa wamefunga bao la pili kushika uongozi katika muda wa ziada wakati wa kombe la ligi ya Senegal siku ya Jumamosi. Shirikisho hilo linasema kuwa limelazimika kuiwekea timu hiyo ya Union Sportive de Ouakam marufuku kutokana na vifo hivyo na majeraha mengine mengi waliosababishia kwa mashabiki uwanjani. Lakini bado kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Senegal itakutana kujadili hatua zaidi za kinidhamu zitakazotolewa dhidi ya timu hiyo. Timu hizo mbili ni mahasimu wa muda mrefu ambapo US Ouakam wanatokea mji mkuu wa Dakar ilhali wapinzani wao Stade de Mbour wanatokea kilomita 80 kusini mwa mji huo. Ukuta uliwaporomokea mashabiki hao walipokuwa wakikimbilia usalama na polisi wametetea hatua waliochukua kufyatua vitoa machozi kutuliza hali. Serikali hapo jana ilitangaza kusitisha shughuli zote za spoti na utamaduni nchini humo hadi uchaguzi mkuu utakapomalizika mwishoni mwa mwezi huu.
Naam, katika habari za usajili, Arsenal wanaaminiwa kwamba huenda wakashindwa kumsaini mchezaji waliotumaini sana Thomas Lemar kutoka Monaco. Gunners bado wanajaribu kumnyaka mshambuliaji huyo wa miaka 21 anayechezea Ufaransa, lakini inahofiwa kwamba huenda mabingwa hao wa Ufaransa wakakataa kumwachia mchezaji mwingine yeyote. Hii ni baada ya kwamba tayari wamesharuhusu kuondoka kwa Tiémoué Bakayoko ambaye amekwenda Chelsea, na kuna uwezekano kwamba Benjamin Mendy pia akaondoka. Lakini upande wao Arsenal, wao wanaelezea kwamba wanataka kuendeleza mkataba wa Alexis Sanchez ambaye anaingia mwaka wake wa mwisho wa mkataba ambao sasa anayo. Naam, Emmanuel Adebayor ni jina ambalo bila shaka limezungumzwa sana barani Afrika, lakini pia alitumia mtandao wa kijamii kusuluhisha maslahi yake au mambo yake ya kibinafsi. Je, ni jambo ambalo linakubalika? Tuangalie taarifa hii ya John Solombi.
Mnamo mwaka 2015 mchezaji maarufu duniani Emmanuel Adebayor aliweka wazi katika mtandao mvutano uliokuwepo kati yake na mama yake katika mtandao wa Facebook. Lakini wengi wamekuwa wakioji, je, ulikuwa uamuzi mwafaka?
It's a tough one. It's a difficult one. Today, it's a tough one. It's a
Ni vigumu kusema. Ni jambo gumu sana, lakini nadhani nilifanya uamuzi unaofaa kuzungumzia hadharani yale niliyokuwa napitia.
Miongoni mwa timu ambazo amewahi kuzisakatia kandanda ni pamoja na Arsenal, Man City, Tottenham Hotspur, Crystal Palace, Real Madrid na hata klabu bingwa ya Ufaransa mwaka huu wa 2016-17 Monaco ya mjini.
Naam, Adebayor kama anavyosema Zuhra kwamba amezunguka karibu klabu zote.
Naona kazimaliza zote sasa kabakiza nini?
Sasa yuko Uturuki basi anacheza huko.
Mtume.
Ndio hayo basi katika michezo, turudi kwake Zuhra.
Haya, bado tuko katika masuala ya mashindano na haya mashindano ya kimataifa vijana kuhusu roboti yanaanza hii leo mjini Washington, Marekani. Mashindano haya yamepewa jina First Global Challenge. Madhumuni yake ni kuwasaidia vijana kufanya vizuri katika teknolojia ya sayansi na hisabati. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali duniani kote watashiriki katika mashindano haya, lakini safari ya kundi la wasichana kutoka Afghanistan ilikuwa ya utata kuliko washiriki wengine, kama anavyotuelezea Soluma Kasim.
Baada ya kukataliwa viza mara mbili na kupigwa marufuku ya kuingia nchini Marekani, wasichana hawa kamwe hawakuachana na juhudi zao ya kutimiza malengo na ndoto zao.
Baada ya uchovu wa safari, wasichana hawa sita wa Kiafghani wamewasili mjini Washington siku ya Jumamosi kuiwakilisha nchi yao katika mashindano ya shule za dunia kuhusu roboti. Leo hii wameshindana dhidi ya shule kutoka nchi 160 kuunda roboti ambayo inaweza kupiga mpira na kuingia kwenye goli, pia iweze kuning'inia kwenye nguzo na mihimili ya usawia. Walikataliwa ruhusa ya kuingia Marekani kutokana na sera kali ya viza zilizowekwa na Rais Donald Trump. Kesi yao imekuwa ni chanzo cha mjadala kuhusu juhudi za Bwana Trump za kuzuia watu kuingia Marekani. Wakosoaji wamesema marufuku hiyo imekuwa ni ishara ya juhudi kuu ya kuwazuia Waislamu kuingia nchini humo. Lakini hali ya mambo ikabadilika katika dakika ya mwisho kabisa kutokana na tangazo lililotolewa siku ya Jumatano kwamba Rais Trump aliingilia kati mwenyewe. Msemaji wa idara ya usalama nchini Afghanistan amesema ombi lao liliidhinishwa la kuingia Marekani wao na watakaofuatana nao. Ivanka Trump ni mtetezi na muungaji mkono wa wanawake katika sayansi. Aliwapa hongera kupitia Twitter yake.
Rais wa Marekani na watu wa Marekani wametuunga mkono katika kesi hii. Inaonyesha kwamba hawakutusahau.
Nataka kuwa mfano kwa wanawake na wasichana wengine, kuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana. Ikiwa tuna vifaa na fursa, basi tunaweza kutengeneza roboti ambazo hakuna mtu mwingine anaweza.
Kwa watu wa nchini Afghanistan, kushirikishwa kwa wasichana hawa kunawakilisha mengi zaidi kuliko hayo mashindano ya roboti. Katika nchi ambayo wasichana hawana fursa ya kutosha katika elimu yao na hata maisha yao binafsi, hivi sasa kuna matumaini mema za siku za usoni. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Omar Said Masud. Huyo anasema ni vyema kuweka utaratibu mzuri ambao utasaidia kuweka mazingira sawa ambayo husababishwa na wanyama pamoja na binadamu. Ni kutokana na ile taarifa yetu ya Kenya na wanyama na ile gesi yao. Abdallah Said yeye anasema yani hata hapa ninapoishi kuna mama na banda la ng'ombe, basi hatuna raha na huo mvuke wa kinyesi chake. Na Praise Silayo Pio anasema kwa kiasi kikubwa gesi hatarishi kimazingira hutolewa na viwanda kuliko wanyama. Ni vyema kupunguza kwanza uzalishaji wa gesi hizo viwandani. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika ukurasa wetu wa Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na hatimaye hebu niwapeleke jijini New York ambapo baadhi ya wanariadha wa siku za usoni lakini wanaanza kujaribiwa na mapema. Hebu watizame. Ulijua wanakimbia mbio kwa miguu. Haya ni mashindano ya mwaka ya New York ambapo watoto wachanga 30 wanachuana. Nani kamzidi nani ila katika mashindano ya kutambaa. Wazazi kama unavyoona wanajitahidi kwa kila namna kuwashawishi watambae, kuanzia kuwapungia vigaragosi, mara wengine simu, wengine hata habari hawana, wamegoma. Mtizame yule hata haendi. Hichi hapa kidogo kimejitahidi, kimekazana. Wengine ndo kwanza hata wamegeuka nyuma, hawatizami hasa na jitihada zote hawana, labda angalau chakleti, madoli, wengine hata hawataki.
Nasikia hata hawana habari wanafanya nini.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho sana wakati kama leo.
Mimi ni Zuhra Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.